Haleluya, mtu wa Mungu. Nimekujia kwa hamasa kubwa sana kwa sababu nilikuwa kwenye maombi sio muda, kwa sababu kazi ya maombi ni kutaka, yani kazi ya maombi ni kufanya ujifurahie, ni kufanya uwe na hamasa kubwa. Na leo nimekuja na sura nyingine, kwa hiyo usije ukasema ah, huyu mbona anakuwa kama yuko serious. Niko serious na niko vizuri, niko vizuri, ufahamu wangu umetulia. Umetulia kwa sababu ya kuwepo kanisani. Ufahamu wangu umetulia na ni mzima sana kwa sababu nakaa sana kanisani, na baada ya kazi napatikana sana kanisani. Kwa hiyo ndio maana nimekuwa ni kiumbe ambaye nawaza vizuri sana, nakula chakula cha ubora sana, navaa vizuri sana, kwa sababu zamani nilikuwa mvuta bangi, zamani nilikuwa mvuta sigara, zamani nilikuwa mnywaji, nilikuwa mlevi wa pombe, zamani nilikuwa wa ovyo sana, zamani nilikuwa na makundi ya ovyo sana yaliyonishauri mimi kunywa pombe, yaliyonishauri mimi kulewa, yaliyonishauri mimi niwe na matusi. Zamani nimebeba sana pombe. Kwa hiyo mimi nakaa sana najitahidi sana kuomba sana ili nibadilike sana. Kwa hiyo hata wewe mwanadamu, na nimekuwa mzima sana, nakwambia kwamba wewe mwanadamu, inawezekana wewe kuwa mzima sana, inawezekana. Inawezekana wewe kuwa ni kiumbe ambaye unakatiza miezi fulani, miezi fulani haumwi, miezi fulani haumwi, huku ukiendelea na kupiga kazi, kazi zisilale, kazi zisilale. Mimi nataka nikwambie mwanadamu, hata wewe inawezekana kuwa mzima sana, inawezekana, kwa sababu mimi nimejaribu kuonja kujaribu kuwa ni kiumbe ambaye baada ya kazi nafuata kanisa lilipo, nakaa sana imani. Nimeona faida zake na nimeona hasara za kuto kumcha Mungu. Nimeona hasara za kudili na kazi bila kuacha ibada na kuacha Mungu na kuto kupatikana kanisani. Nimeona hasara zake na nimeona faida za kuwa kanisani sana. Za kuwa kanisani sana. Kwa hiyo mimi nataka nikwambie. Na nikwambie kwamba mimi nataka nikwambie kwamba hakuna uovu ambao mwanadamu umeufanya mimi sijaufanya. Yaani hakuna uchafu ambao mwanadamu umechafuka sana mimi sijachafuka. Lakini vyote hivyo nimekuwa ni kiumbe ambaye nazingatia sana ibada na maombi kila siku. Baada ya kazi napatikana kanisani. Baada ya kazi kanisani kuomba, kumuita Bwana Yesu. Bwana nisaidie, Yesu takasa akili, Yesu takasa ufahamu, takasa mwili wangu, takasa ufahamu wangu, takasa maisha yangu, takasa Yesu nisaidie, niwezeshe, nitie nguvu Baba. Mahali ambapo nisijaenda sawa sawa na muomba nisamee Baba, nisamee. Nisamee kwa kulia na kuomba na kusii kweli kweli. Haya, nikusomea andiko hili ambalo hawa nao walikuwa hawana akili, walikuwa waasi zamani kama mimi mwenyewe nilivyokuwa. Anasema Tito sura ya 3 mstari wa 3, anasema maana hapo zamani sisi nasi tulikuwa hatuna akili, tulikuwa waasi, tumedanganywa huku tukitumikia tamaa na anasa za namna nyingi, tukiishi katika uovu na usuda, tukichukiza na kuchukiana. Mstari wa 4, lakini wema wake, sikia, lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa alituokoa. Sikia, narudia tena. Tito sura ya 3 mstari wa 4. Lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa alituokoa. Ulipofunuliwa alituokolewa. Kwa hiyo mimi niliokolewa mazingira ambayo, kwa sababu mimi wapo watu wengi ambao walisema niache hivyo vitu, niache huo uchafu kufanya, niache, nibadilike, lakini sikuwasikia. Lakini kuna kitabu kinasema bila maombi mengi utahangaika sana duniani. Mwandishi ni Mbarikiwa Mwakipesile. Hicho kitabu kimekuwa sababu ya mimi kuwa ni kiumbe ambaye najichochea sana kwenye maombi, na ndicho kilichosababisha mimi nikabadilika sana, kwa sababu hicho ndio nilichoweza kukisoma na kujua kwamba mimi nawezekana mimi nikaishi kweli, nikaishi maisha mazuri kabisa, nikaishi maisha bila kuumwa, Bila kuwa hivi, kuwa mazingira nikatoka kwenye uchafu kweli mimi inawezekana. Lakini kitabu hicho nilivyokuja kukisoma, na nilikisoma mazingira ambayo hata mimi mwenyewe sikujiamini amini, yani hata mimi mwenyewe sikujiamini, yani mimi sikujiamini, sio sikukiamini, mimi ni sikujiamini kwamba hivi hiki kitabu ndio kilichoweza kunifanya mimi nikamkaribia Mungu. Na hicho kimekuwa sababu ya wengi kutulia moyo, na kimekuwa sababu ya wengi kutulia moyo. Na nikwambie kwamba Mungu kabisa, yeye asiyeweza kusema uongo, alituahidi sisi tutakuwa na uzima wa milele. Na ni kweli, na ni kweli. Nimejaribu kuwa kanisani, nimejaribu kushinda sana kanisani, na tumekuwa hivyo, na tumekuwa msaada sana, na tumekuwa hivyo, na tumekuwa picha ya wengi. Kwa hiyo mimi acha nikusomee tu maandiko haya mengine. Nikusomee maandiko hapa ili ujue kwamba kanisani kuna uzima, kuna uzima mwingi tu. Kanisani kuna uzima mwingi tu. Unajua mimi nafahamu kwamba ugonjwa wote unaokuja Mungu anataka kukukumbusha kwamba kuna mahali hujaenda sawa sawa, kuna mahali haujaenda sawa sawa. Yaani wewe mwanadamu usijiwekee tu kwamba magonjwa na shida unazopitia kwamba ndo maisha yako, yani ndo Mungu alikuumbia nayo. Hapana, hapana. Kuna mahali tu tunakuwa hatujaenda sawa sawa. Kwa hiyo katika hatujaenda sawa sawa, ngoja nikusomee Tito wa kwanza, Tito sura ya kwanza, Tito sura ya kwanza mstari wa pili anasema, katika tumaini la uzima wa milele ambao Mungu asiyeweza kusema uongo aliwaahidi tangu milele. Anasema, ngoja narudia tena, sikia uzima ambao Mungu alituahidi nao, lakini huo uzima unapatikana sana kanisani. Tito wa kwanza sura ya kwanza mstari wa pili anasema, katika tumaini la uzima wa milele ambao Mungu asiyeweza kusema uongo aliuahidi tangu milele. Tatu hii akalifunua neno lake kwa majira yake katika ule ujumbe aliyoweka niliowekewa amani mimi kwa amri ya Mwokozi wetu Mungu. Sasa wewe mwanadamu nasubiri, ni kwa sababu mimi nafahamu kwamba yeye anapatikana popote sawa, lakini mbona kila mahali alipopita akina Musa, alipopita akina Yohana, kila mahali walipopita walijaribu kuweka hema. Kwa hiyo hata wewe usiseme mimi naombaga nyumbani, kwa sababu nyumbani kuna kelele nyingi, kuna kelele za majirani, kuna kelele za watoto, watoto watakutinga sana, hautaomba vile ambavyo inatakiwa. Kwa hiyo mimi nikutakie siku njema na nikutakie ufuatiliaji mwema, na nikwambie kwamba unamhitaji Mungu, unahitaji ibada. Sura hii unayoiona hii, unaambiwa kwamba ilikuwa inalewa pombe, acha mchezo. Ulikuwa unalewa. Kuna watu mbona mimi kuna watu tukienda pale Dar es Salaam pale Kibamba CCM pale kuna watu wananijua pale, hata nikipita saizi hawaamini kwamba we kubadilika kiwango hiki kijijini kwenyewe, kijijini kwangu, kijijini kwetu nilikotoka, kijijini kwetu nilikotoka ni kiumbe ambaye anajulikana sana kwamba ni mbebaji wa pombe sana na ni mlevi sana. Ni mlevi sana. Ni mlevi sana. Kwa hiyo njia ya kutoka kwenye ulevi ule, ilikuwa sio kawaida. Sio kawaida. Kwa hiyo hata wewe nikwambie kwamba inawezekana wewe, inawezekana. Ni sisi tu. Ni sisi tu kwamba tumekuwa na viburi sana, tumekuwa na viburi sana na kutokuwa na nidhamu kwa Mungu. Yaani mwanadamu umefanya dunia ni kama mahali ambapo wewe utaishi milele unavyotaka. Yaani utaishi unavyotaka tu. Hapana. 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 Neema ya Kristo iwe pamoja nawe. Amen.